Wavuvi wanaoendesha shughuli zao katika bandari ya Kasera iliyopo halmashauri ya jiji la Tanga wamelalamikia kitendo cha nyavu zao kuchomwa moto licha ya waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina kuahidi baada ya marekebisho ya sheria watarejeshewa. Wavuvi hao wamedai baadhi ya nyavu zao ni halali na walidhani watarejeshewa baada ya kupitishwa kwa sheria hiyo, hivyo wanashangazwa na kitendo kilichofanyika cha uteketezwaji wa nyavu zao. Mariam Shedafa anatuarifu zaidi.
Hapa nipo katika bandari ya Kasera ambayo hivi karibuni waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina alitembelea katika bandari hii na kuzungumza na wavuvi kuhusiana na swala zima la nyavu zilizokamatwa kwenye operation iliyofanyika hivi karibuni, ambapo waziri alisema kwamba wenye nyavu za milimita 8 na 16 ambazo hazijachanganywa watarejeshewa nyavu zao baada ya sheria ambayo inafanyiwa marekebisho kukamilika. Lakini malalamiko ya wavuvi hawa kwa sasa wanasema nyavu hizo tayari zimeshachomwa.
Mimi binafsi nyavu yangu ilikuwa ni saizi 8 yote au saizi 10 kwa vile tukaenda madukani, saizi 10 yote, lakini ishachomwa na sijui ndio nini. Kuhusu wenzetu wenye nyavu za saizi 16, nyavu zishachomwa. Waziri alipoondoka hapa moja kwa moja mpaka kwenye kuchoma nyavu. Sijui hapa tupaeleweje hapa.
Mtu aje tu bila kupewa somo, kupewa taarifa, afuatwe tu kinguvunguvu, achukuliwe nyavu. Kwa nini pasiwe na sheria kusema kwamba pakaandaliwa kwa ni mwezi miezi miwili kwamba wape mafunzo wale wavuvi?
Lakini pia tuna nafasi kubwa ya kwenda mahakamani. Tunaona kama serikali haimsikilizi mvuvi. Tumeambiwa tusalimishe nyavu, tumepeleka nyavu, tumesalimisha. Na mashine zimechukuliwa. Nyavu zetu milimita 16. Twatoa faini ya nini? Wewe umetaka ringnet milimita 10, mimi nimetengeneza ringnet kubwa zaidi. Natoa faini ya nini? Nyavu yangu yachomewa nini?
Na hii ndio kauli ya Waziri Mpina aliyoitoa hivi karibuni alipokuwa akizungumza na wavuvi hao.
Milimita 8 na kuendelea hazijachanganywa na milimita 4, milimita 6 hazitachomwa kwa sasa, kwa sababu nyavu za hivyo nimeagiza zitunzwe ili marekebisho ya sheria tarehe 1 mwezi wa 7 tukiona kwamba tunaenda kuvua kwa milimita 8, manake kwamba hawa wananchi nyavu zao watarejeshewa, zinahifadhiwa na serikali, baada ya muda huo watarejeshewa.
Kufuatia malalamiko hayo, Azam News imezungumza kwa njia ya simu na mkurugenzi msaidizi wa rasilimali za uvuvi kutoka wizarani Nchama Marwa, ambaye amesema kuwa wameteketeza nyavu hizo za milimita 8, 10 na 16 kwa sababu wavuvi hao walifanya udanganyifu wa kuunganisha nyavu hizo katikati, jambo ambalo ni kinyume na taratibu. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.